Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema na kunipa fursa ya kuzungumza maneno machache sana katika siku ya leo. Niwashukuru wote waliokuwa karibu nami kiushauri, kwa namna yote ambayo wao wamejitahidi kuhakikisha T.R. Msigwa anatimiza dhamira yake. Maisha ni pale unapozaliwa, ndio mwanzo wa maisha. Haya unaokutana nayo kutoka ulipozaliwa, ulivyolelewa na changamoto yote hadi pale unapoondoka duniani, haya unaokutana nayo katikati, haya ndiyo maisha. Na maisha lazima hayo yakukute. Kinachotakiwa ni tahadhari. Kinachotakiwa ni kuelimika ili uwe makini katika safari ya maisha. Ukielimika utakuwa makini, na ni baadhi ya watu walioelimika wakawa makini, na kuna baadhi ya watu hawakuelimika na hawakuwa makini. Walielimika lakini hawakuwa makini. Sidhani kama lugha mbili hizi unaweza ukazielewa kwa ufasaha zaidi. Ninachotaka kuzungumzia ni nukta tatu muhimu. Nukta ya kwanza, kuwashukuru wote wanaoniombea katika safari yangu ambayo nilichagua. Ni namna gani tunaweza kuwasaidia baadhi ya watu wanaokutana na changamoto kwenye safari ya maisha yao, aidha kwa kutofahamu, aidha kwa kutojua kwa lugha nyingine, aidha kwa kushindwa kudhibiti hisia zao. Kwa bahati mbaya akakutana na changamoto inompelekea kuonekana yupo kwenye hali fulani, hasa mistari miwili. Mistari miwili ni darasa moja pana sana. Kama uelewa wako ni hafifu, unaweza ukatukana watu pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Unaweza ukatengeneza dhana pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi, kwa sababu darasa lenyewe la mistari miwili linahitaji umahiri au matumizi sahihi ya akili ili kuweza kujua uhalisia ni nini. Siku chache zilizopita nilijaribu kuonesha ugonjwa mmoja una vipimo takriban 11. Ugonjwa mmoja. Ni wajibu wako kutafakari kwa kina kuona kipimo gani ni kizuri kwako ili uweze kuchukua hatua. Lakini una kila sababu ya kukichunguza kipimo hicho, ukagundua kasoro yake na ukagundua vyema wake, ili ukaona njia bora sahihi ya kupita ni ipi. Kama ukufanya hivyo, unaweza ukaingia kwenye wivu au kwenye ujinga au kwenye dhana ambayo haina nafasi yoyote au haina faida yoyote ile. Dhamira ya mazungumzo yangu ya leo ni kuzungumza au kuelekeza umakini unaotakiwa kwenye safari ya afya. Lakini tumeanza na maisha kwa sababu safari ya afya iko ndani ya maisha. Kuna watu watakupenda kwa sababu zao, kuna watu watakuchukia kwa sababu zao, kutokana na mtazamo wao, kwa sababu maisha ya binadamu ni jinsia. Mtu anaweza akakupenda pasipo kuwa na sababu yoyote, au umefanya kitu chochote kwake kikawa ni sababu ya yeye kupenda, alivyokuona tu akakupenda. Na kuna mtu anaweza akaona unachofanya akakuchukia na akasema hata yasiyostahiki kusemwa Kwa sababu ya mtazamo wake tu. Ndio inapokuja sasa namna ya kuelimika. Mtu anayeelimika anafanya anachojua na anajua anachofanya kwa tahadhari kubwa sana, kuepuka mambo mengi sana katika safari ya maisha. Nilisema na niseme leo tena, tokea ugonjwa huu uwepo ndani ya taifa la Tanzania takriban sasa ni miaka 40. Ni miaka 40. Tunawaona wa viongozi wa imani tofauti tofauti wakitumia taaluma zao au miongozo yao au wanachojua kupambana na tatizo la virusi vinavyoleta ukimwi. Kuna wengine wanawaombea, kuna wengine wanafanya vitu vingi kutokana na mujibu wa mitazamo yao, kutafuta suluhisho au kuondolea watu dhiki na mzigo waliokuwa nao katika safari ya maisha yao, ili angalau wapate taafifu. Kuna wanaoitwa matapeli, kuna wanaoitwa kila aina ya jina kutokana na yule anayewatizama inampelekea alimuhudumia au hakumuhudumia au kasikia nini, kutokana na jinsi alivyo. Ndio inakuja kuingia pale, mwanadamu ni jinsia. Ulivyo leo hautokuwa kesho. Unavyoishi leo hautoishi kesho hivyo. Kwa hiyo ni vyema ukajua unachofanya na ukafanya unachojua kuliko kuingia kwenye kundi la watu wanaoropoka pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Najaribu kukuwacha wazi ili uone wapi tunatakiwa kwenda. Kama unafatana na mimi vizuri sana kupitia YouTube na mitandao mingine ya kijamii. Nimekuwa ni mtu nikipata fursa ya dakika chache huzungumza machache kuonesha msaada wangu, jitihada zangu kwa watu ambao wamekutana na changamoto ya maradhi au wamekutana na changamoto ya mistari miwili. Nilitafakari kwa kina. Kuna mtu ana watoto wanne. Kipato chake hakiwezi kikawasomesha watoto wake. Kipato chake hakiwezi kukidhi mahitaji yote ya watoto wake. Na ni watoto wake. Watoto wanaona picha ya maisha ya baba yake, ya maisha ya familia yake, anatafuta ni namna gani afanye ili aweze kuwa ni msaada wa maisha yake, lakini ni msaada wa maisha ya wazazi wake ndani ya safari ya maisha yake. Itakapotokea akashindwa kudhibiti hisia zake kutokana na safari ya jicho kumwadaa, akaanza mahusiano na mtu ambaye hajui historia yake, ukoo wake, tabia zake, anaweza kupata madhara makubwa zaidi, na akajitahidi kukabiliana na madhara hayo, na anaweza akafanikiwa na anaweza asifanikiwe. Anaweza akawa hakupata maradhi, lakini akapata kashfa kwa sababu hakufanya tafiti ya kutosha kutokana na yule ambaye anakwenda naye au anaanza mahusiano naye, uwezo wake, uelewa wake, uchujaji wake. Haya yote yanahitaji taaluma au kuelimishwa au kufahamishwa au kuuliza kwa watu wenye kujua kama ujuzi wako ni mdogo, kwa watu wenye ufahamu mpana zaidi kama ufahamu wako ni mdogo, ili uweze kuona unawezaje kwenda salama kwenye safari yako ya maisha na kuondokana na changamoto za maradhi ambazo zinaweza zikajitokeza kwenye safari yako ya maisha. Ndiyo maana kwa makusudi kabisa tukaweza kuja na suluhisho au kuja na mtazamo au kutengeneza barabara ambayo watu wengi hawajaitengeneza takriban miaka 40 iliyopita. Ukichunguza watu wengi waliojitangaza au waliozungumza wanaleta msaada kwa watu wa VVU, Walikuwa hawajaeleza kwa kina ni kitu gani kinachokuwa ndani ya damu kinanaswa kwenye kipimo na ni namna gani ufanye ili ukiondoe kitu hicho ili kisiandike mistari miwili, kiandike mstari mmoja. Ukiandika mstari mmoja umeleta furaha na safari mpya ya maisha au chachu mpya ya maisha kwa watu ambao wamepoteza matumaini ya safari yao ya maisha kwa sababu ya kutokufahamu au kwa sababu ya mazingira wanaoishi au changamoto za maisha zinawapelekea kujikuta wananasa kwenye sehemu ambayo hawakutarajia, na inawalazimu sasa waanze kuhangaika kutafuta ufumbuzi wa changamoto katika safari yao ya maisha. Ndo alipoingia T.R. Msigwa akaona ni vyema kuondoa magonjwa yote yanayokuja katika mwili baada ya kinga kupoteza uasilia, kuyaondoa yote: miguu kuwaka moto, ganzi, mwili kuishiwa kilo, yani kilo kupungua, magonjwa ya mara kwa mara, kwa lugha iliyozoeleka magonjwa nyemelezi. Haya yote yanaondoka, na lazima ufahamu watu wamegawanyika makundi manne. Kuna mtu ni rahisi kupata mafanikio. Kuna mtu si rahisi kupata mafanikio. Ndiyo maana unatakiwa kuwa na tahadhari kabla hujaingia katika hiyo kadhia au hiyo changamoto. Unatakiwa kuwa na tahadhari pana zaidi ili kujiepusha au kuepuka yanayoweza kujitokeza. Lakini mbaya zaidi, mko wawili katika safari ya maisha. Wewe unaweza ukachukua hatua zote muhimu, lakini je, aliyokuwa pembeni yako, aliyokuwa karibu yako, mtu wako, mke wako, mpenzi wako, anachukua hatua hizo stahiki? Ni swali la kujiuliza. Lakini jawabu ni ndogo tu. Una kila sababu ya kuelimishana, kuelekezana, kuvumiliana ili muweze kwenda katika njia moja pasipo changamoto nyingi zaidi ambazo zinaweza kuwaletea shida katika safari ya maisha. Ninayazungumza haya kwa sababu mistari miwili inagusa maisha ya kawaida ya kila mmoja kati yetu. Leo kuna mtu anataka kuolewa, lakini kikwazo au alama ya kujiuliza, je, nitagundulika na mistari miwili? Je, akinijua nina mistari miwili, jambo hili litafanyika? Je, nifanye nini ili niweze kuondoa mistari miwili? Kwa dawa gani? Watu hawatopendwa, hutopendwa na wote, na adui wa namna hiyo duniani haipo. Hautopendwa na wote. Kuna atakayekupenda na kuna atakayekuchukia. Kila mmoja na sababu yake. Kuna mtu anaweza akamtukana mtu bila sababu yote ya msingi, lakini ana mtazamo wake, ana sababu zake, amejiuliza, imetokea kufikia uamuzi wa kumtusi mtu. Ni mtazamo wake. Katika safari ya maisha lazima uwe una muda mpana zaidi wa kuchunguza kila unachokiona ili kuchukua hatua stahiki na kuepuka na changamoto, kwa sababu gharama za maisha ya sasa kila kukicha yanakuwa sio rafiki kutokana na mifumo ya nchi nyingi katika dunia hii ya sasa. Umakini unatakiwa na uchukuaji wa hatua unatakiwa. Sasa turudi kwenye nukta zangu mbili za mwisho ili kukamilisha mazungumzo yangu ya siku ya leo. Nukta moja, T.R. Msigwa hatotoka katika mfumo wake au njia yake kwa namna yoyote ile. Kwa yule atayeamua kututukana, hatutotoka katika njia hiyo. Kwa yule atakayeamua kutupongeza, hatutotoka kwa njia hiyo. Na kila changamoto inayotukuta Ni lazima tuone ni namna gani tunakabiliana nayo ili kuepuka changamoto hiyo na hatimaye tufikie katika lengo tunalokusudia. Na hatuwezi kulaumu mitazamo baadhi ya watu, hatuwezi. Kuna rafiki yangu mmoja nilimuuliza, nikamuuliza dini ziko ngapi? Dini ziko nyingi sana. Kwa sababu gani? Kila mmoja ana mtazamo wake. Ni mfano natoa wa dini. Kuna mmoja anaona dini hii ni sahihi kwake kutokana labda kazaliwa au kasoma, kaelewa na kaamini, na anapita katika imani hiyo au katika utaratibu huo au katika dini hiyo. Ni mitazamo. Kwa hiyo mitazamo ya watu, kila atakavyotutazama, kila atakavyotuita, kamwe hatuwezi kutoka huko, kwa sababu tunajua tulipotoka, wapi tulipo, wapi tunaelekea. Kwa hiyo kelele hazitotufanya tufikie katika lengo ambalo tunakusudia. Kwa uwezo wa Mungu tunaamini tutafika kwenye lengo, kwa sababu tunajua tunachofanya na tunafanya tunachojua, na dhamira kubwa ni kuleta faraja kwa watu waliokosa faraja, ni kuleta matumaini kwa watu waliokosa matumaini, ni kuwarudishia watu uhusiano waliokosa uhusiano, au kuimarisha uhusiano kwa wale waliovunja uhusiano au ule uhusiano unaotaka kuvunjika, kuimarisha kwa kuondoa mstari mmoja na kuacha mstari mwingine. Lugha ni nyingi sana zinazungumzwa, lakini hatujaona hoja. Nimefarijika sana kijana mmoja ambaye sikuamini kama ana matumizi sahihi madhubuti kiasi hicho. Nimnukuu kwa dakika chache kabla ya kuingia nukta yangu ya pili na kumaliza mazungumzo yangu ya leo. Alipima kipimo kikaonekana mstari mmoja. Akapiga picha, akaenda kwenye hospitali alioambiwa na mistari miwili. Akawaonesha waliompima. Wakasema, bwana, sisi tunaamini kitu cha namna hicho hakuna, ni mazingaombo. Ni mazingaombo au ni vitu vya kiini macho, lakini kitu cha kuwa na mistari miwili alafu ukaondoka ukabakia mstari mmoja, kitu cha namna hiyo hakipo. Akawaambia ni kweli inawezekana, lakini hii ni damu yangu, nimeweka kwenye kipimo na kipimo kimeonyesha mstari mmoja, nanyi mlisema mistari miwili haiwezekani ikaondoka. Akanipigia simu nikamwambia haina haja ya kuvutana, haina haja ya kushutumiana, jawabu ni moja tu. Nitakupa vipimo viwili ukawaoneshe, je, kipimo hichi ni cha HIV? Swali moja tu. Akisema ni cha HIV, basi mwambie chukua kipimo chako na kipimo changu, weka mezani, chukua damu yangu iweke, tuangalie ndani ya dakika 20. Je, kitasoma majibu gani? Huku ikisema mistari miwili, huku ukasema mstari mmoja. Anatakiwa kueleza kwa kina kwa nini damu ya mtu mmoja itoe majibu tofauti wakati damu ni moja, kipimo cha ugonjwa mmoja, kwa nini kinatoa majibu tofauti? Na bahati nzuri apime mwenyewe, asipime Msigwa au wewe usipime, isije ikaonekana kuna nguvu ya giza ambayo inafanya damu isionekane mistari miwili ionekane mstari mmoja. Akiwa ndani ya hospitali yake, akiwa ndani ya maabara yake, aweke vipimo viwili alafu apime tupate majibu. Hakuna ugomvi. Ukiona mtu anamtukana mtu, bwana huyu mtu tapeli, si mtu nini, ujue matumizi yake ya akili hayako sawa sawa. Na ukimjibu unaonekana hutafakari kwa upana zaidi, kwa sababu HIV ni rahisi sana kuwa na jawabu, kwa sababu unagundua kwa vipimo na baada ya matumizi ya dawa unapima. Kwa kinachotakiwa ni kuangalia kabla alikuwaje, Baada alikuwaje? Kuna njia mbili. Njia ya kwanza ina gharama zaidi. Njia ya pili aliyotengeneza Msigwa haina gharama. Ni kwa sababu nilitizama kwa upana zaidi maisha ya watu wa kipato cha chini. Kwa hiyo gharama yake sio kubwa. Tunatizama tu, je, mtu huyu ni positive au negative. Lakini njia ya kwanza inabidi utizame kiwango cha kinga yako ya mwili ambao wenyewe wanaita CD4. Ziko aina mbili zile, watizame ini, watizame figo, watizame kiwango cha virusi, watizame vitu chungu nzima, lakini vyote vinakuhitaji, lazima utoe pesa ili watu wa maabara waweze kukupima. Na ukipiga hesabu vipimo vinne tu vinagharimu takriban 420,000 na kitu. Vipimo vinne, na unatakiwa uangaliwe zaidi ya vipimo 6, 7 mpaka 15. Sasa kama kipato chako sio rafiki na umepata tatizo hilo kwenye familia ambayo duni, unawezaje kuangalia kabla hujala dawa ulikuwa wapi, ili uone dawa imekusaidiaje na kwa muda gani, wakati kipato chako sio rafiki? Ni jambo linatakiwa kutafakari kwa upana zaidi na kuwa na jawabu zuri zaidi. Lakini njia pekee rahisi na ya bei rahisi zaidi ni kupita alipoanzisha T.R. Msigwa. Watakuja lakini watafata njia aliyoanzisha T.R. Msigwa. Ndio njia rahisi nyepesi ya kutizama tu, je, mtu huyu ana mistari miwili? Na ndiyo maana tukaandika na nikashauri, kila unapopima juu ya kipimo andika tarehe ya siku ya kwanza kupima, ulikuwa mstari wako unasomeka vipi, ndani ya siku 7 umepungua kwa kiwango gani, hatimaye umekwisha. Na hili ni jambo litakufanya uondokane na dhana kuwa ni swala haliwezekani, kumbe linawezekana. Kwa hii nimeiongeza kwenye nukta yangu ya kwanza na kwenda kwenye nukta yangu ya mwisho ya kumalizia mazungumzo yangu ya leo. Kila nikipata fursa hupenda kuzungumza machache kwa niaba ya kuelimisha, lakini kwa niaba ya kuondoa watu kwenye kiza kinacholazimishwa na mabeberu na vibaraka wao katika bara la Afrika. Narudia tena, najaribu kusahihisha au kuelimisha ili watu wawe uhuru na wachukue hatua stahiki, aidha ya kufanya tafiti kwa kina kwa kile anachofanya, lakini kuonesha kwa vitendo. Ni mbaya zaidi kusema unachojua ukashindwa kuthibitisha ulichofanya. Kuna nukta mbili muhimu katika nukta yangu ya pili. Najaribu kuthibitisha ninachofanya kwa kupeleka vipimo YouTube, ili anayekwenda YouTube aweze kuona tofauti ya tarehe ya kwanza, ya pili, ya tatu na kipimo kinavyopotea za uasilia, na hatimaye unabaki mstari mmoja. Nimshukuru sana katika raia wa taifa la Kiarabu ambaye anajitahidi sana kutusaidia ili kuhakikisha watu wengi wanaelimika na wanaondoka kwenye dhiki ya mistari miwili na hatimaye kubaki na mstari mmoja. Kwa hiyo nukta yangu ya pili ni kuambia hakuna suluhisho zaidi ya kuondokana na mstari mmoja na kuondokana na mstari mmoja na ukabaki mmoja. Mshambulie Msigwa utakavyo, mponde utakavyo, lakini acha akiba. Acha akiba. Inawezekana ukakutana na Msigwa na hakuna jinsi, lazima ajitahidi kutumia maarifa aliyopewa na Mungu ili kukuondoa kwenye mistari miwili na kubakia na mstari mmoja. Kwa hiyo wanavyojisemea Wazanzibari, sema kwa kiasi, usiseme kwa upana zaidi, kwa sababu kuna leo na kesho. Wenzetu Waingereza wana msemo wao, kesho haitofika, lakini inawezekana tukakutana. Mimi na taaluma ya kuondoa mstari mmoja, wewe una changamoto ya mistari miwili. Kwa ni lazima utafakari kwa kina, upime cha kuzungumza na uwe una research ya kutosha kwa kile unachotaka kuzungumza. Usiimbe kama kasuku tu kwa ukiwa na mistari miwili haiwezekani. Na njia pekee ni kula karanga. Ni mtazamo wako. Mtazamo wako hatuupingi, Ndio maana nikwambia kuna dini nyingi, kila mtu anaamini kutokana na mtazamo wake na taaluma yake. Kwa hiyo T.R. Msigwa hatokuwa na muda wa kubishana na watu na kuelimishana na watu. T.R. Msigwa atakuwa na muda wa kuthibitisha anachosema katika dunia, ili dunia ione kuwa inawezekana kutoka kwenye mistari miwili kwenda kwenye mstari mmoja. Hiyo ndio dhamira na ndio nukta yangu ya mwisho kwenye mazungumzo yangu ya siku ya leo. Kesho ni siku, tunamwomba Mungu ajalie tuwepo katika kesho na tuendelee kuzungumza na tuendelee kuonesha vipimo hivyo. Lakini inamalizia, kuna wale watu watakaowahi kupona, kuna wale watu wataochelewa kupona. Inategemea mtazamo wako na jitihada zako kuhakikisha unapambania afya yako na hatimaye unapata jawabu. Ukikata tamaa ni wewe, ukipambania afya yako ni wewe, na jawabu unalo wewe. T.R. Msigwa anachokifanya ni jitihada zake binafsi kuhakikisha raia wenzake, binadamu wenzake wanapata matumaini na wanaondokana na dhiki ili waweze kukabiliana na safari yao ya maisha kwa uadilifu na umakini mkubwa katika safari yao ya maisha. Njia pekee ni 4A9 na 4A5. Mungu ibariki Afrika. T.R. Msigwa.